Tubebe funguo. Funguo, tubebe funguo.
Aya,
Funguo.
aya, basi New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! Bwana Yesu asifiwe. Allah, mimi nawauliza wana Mukuru leo familia 4,500 wanahama kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vitongoji duni ya sehemu mbalimbali, leo wanahamia makao haya mapya. Ni leo si leo? Inawezekana, haiwezekani? Hebu nione wala wanasema inawezekana jameni. Yes. Mimi nilikuwa hapa miezi chache zilizopita na niliwaeleza ya kwamba mpango huu wa kuwapatia Wakenya makao ni mpango ambayo tutaendelea nayo. Hapa nilikuja tukapatiana nyumba 1,000. Leo tumekuja kupatiana nyumba 4,500. Bado tunaendelea. Hapa tutarudi tena mpaka tufikishe haya manyumba yote 14,000 tutawapatia ndugu zetu wa Kenya waweze kuishi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mambo haya sio mambo ya mzaha. Mambo haya sio mambo ya mchezo. Hii sio karata ya pata potea. Hii sio guesswork. Hapa mahali tuko ni kubadilisha maisha ya wananchi. Mimi nataka niwaeleze, hii mjengo mkubwa mnaona hapa, sio hii nyumba peke yake tunapatiana leo. Tunapatiana nyumba kama hii 23 hapa hapa Mukuru. 20, the building you see here, this is just one block of 23 blocks that today citizens of our great nation, people who have undergone great difficulty, people who have lived in places where there is no water, there is no electricity, there is no sanitation, there is no toilet, there is no road. Today, they move from those dwellings into this dignified place in Mukuru. 4,500 households. And therefore, I want to say this. I am very proud this evening that what has been in the dream of this nation, what has been in plans for close to 30, 40 years, we are looking at it today as reality. That citizens of the Republic of Kenya who have lived in difficult circumstances, today they are transitioning into dignity. Na ndio nimesema ya kwamba wale wananchi wamekuja hapa, welcome to dignity, welcome to a new life. And it is not only you. We have blocks of houses like the one you see here In every county in the Republic of Kenya. We have block of houses in 200 sites in the Republic of Kenya. And this magnificent building was delivered by contractors who have hired young people in Kenya, young talent in Kenya, engineers from Kenya, electricians from Kenya, plumbers from Kenya, masons from Kenya, carpenters from Kenya. All this has been delivered by the talent, the effort, the expertise, the energy of the young people of our great nation. To them this evening, I tell the young people of our nation, congratulations for building our nation. Congratulations. Your talent, your energy, your knowledge, your expertise is what is transforming our nation. Hii mjengo imejengwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Mijengo haya yote, vijana plumbers wa Kenya, vijana electricians wa Kenya, vijana masons wa Kenya, vijana carpenters, engineers, architects na wale wengine wote ndio wamefanya kazi hii imetimia. For a very long time, the young people of Kenya were used to do negative things. Today, they are participating in transforming our nation, in building our nation, and going forward, we are going to make it possible. We are going to avail more opportunities for our young people to contribute meaningfully to the development of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimefika hapa na huyu deputy wangu na waziri na gavana wetu Sakaja. Tumefika hapa. Mimi nimekuja kumsaidia huyu mama Joyce kusukuma na wheelbarrow hii, kusukuma mzigo yake ingie hapa. Mimi nimekuja pia na mzee wake Robert. Nimekuja hapa na huyu mrembo anaitwa Gertrude. Tumekuja na yeye hapa sasa. Gertrude ambaye hivi majuzi alikuwa analipia nyumba mahali pengine, alikuwa analipa rent, alikuwa ni mpangaji. Sasa leo nyumba yake ndio hii, yeye ni home owner, yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu, hapa hakuna maji ya takataka, hapa kuna choo ndani ya nyumba yake, hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu mliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu sijui hata tumuite kiongozi ama ni nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your Decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, and it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni? So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya, ile Riara tutajenga upya, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo. Na hapa katika estate hii yenu sasa, watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga panga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali.